This is a marathon, sio, this is not a knockout stage. Yani sio kwamba nikipigwa saizi, nimepigwa nyumbani, manake sina nafasi nzuri ya kwenda kuconvert matokeo kwenye kiwanja cha mpinzani. Lakini leo unaweza ukaja ukagundua kwamba mimi nimemsikiliza kocha anasema fitness ya wachezaji wake, manake anarudi kwenye hawakuwa na mechi ya kimashindano within 12 days. Kwa hiyo hii na wenyewe pia ilikuwa ni game. Kwa hiyo ukija ukajumuisha mambo haya yote unakuja kugundua okay, kocha ni mgeni namba moja, namba mbili, match fitness wachezaji hawakuwa nayo kwa sababu hawajapata nafasi ya kushiriki. Lakini pia unamsifu mpinzani, huwezi kumnyima credit mpinzani kwa sababu mpinzani ameconvert nafasi chache ambazo alizozipata kwenye kiwanja kuwa magoli na ameondoka na point 3. Kwa hiyo mimi binafsi yangu point of view ni kwamba Yanga wanatakiwa kuwa imara.
Kwa jicho lako la kichambuzi zaidi, umemshuhudia mechi ya kwanza, kocha mpya Ramovic wa Young Africans, mbinu zake zinalipa na ataifikisha Yanga pale inapotakiwa kwenda.
Yes. Yes. Ndio. Mimi binafsi yangu kwa leo, kwa jicho langu la kiuchambuzi, kwanza huyu ni kocha mzuri sana. Binafsi yangu mimi ninavyomwangalia, ana bright future na timu ya Yanga. Sijui yuko mbele kwa sababu siwezi kuwa mtabiri, lakini Ibrahimovic ana Sadek Ramovic, Sad Ramovic ana beautiful future, bright future na Yanga. Kwa nini? Kwa sababu kwanza ana uwezo wa kucontain. Unajua kocha, mbinu ya kwanza ni kuhakikisha unafika kwenye D ya mpinzani, lakini pia unakuwa na umiliki wa mpira. Lakini namba tatu, Sad Ramovic ana objective football. Yaani yeye analitazama lango la mpinzani mara mbili, mara jicho la mara mbili mbili zaidi kuliko kumwogopa mpinzani. Lau angekuja na mbinu za kupaki basi au kukaa nyuma ya mpira, tungesema hii sio mbinu nzuri. Lakini ukiangalia mbinu aliyokuja nayo ni ya kuattack, si ndio? Kwa hiyo kwa wachezaji alionao, mimi naamini ni mtu makini, ataenda kufanya review ya mechi, benchi la ufundi litaenda lita review match, lakini pia naamini watakuja, watarudi, watasimama zaidi. Na kingine ni kuhusu watu ambao wanaongea. Mimi nadhani viongozi wa Yanga hawatakiwi kuwa depressed au kujisikia unyonge kwa sababu ya kupoteza mechi tatu mfululizo, kwamba nimepoteza na Azam, title contender mwenzangu, nimepoteza na Tabora United, leo mechi ya kwanza ya Al Hilal nimepoteza, si ndio? Timu kama timu ina uwezo wa kupoteza consecutively. Timu bora ina uwezo wa kupoteza consecutive 5 games. Game ya kwanza, game ya pili, game ya tatu, game ya nne, game ya tano. Ikaja ikacover, ika turn over, ikakaa vizuri, ikaanza kuperform kama kawaida.
Umezungumza kwa habari ya Ramovic kwamba ni kocha ambaye anafanya vizuri kwa mechi hii, mbinu zake alivyoziona, na timu zetu tumeona zinataka big results now.
Yes.
Unamwona akimaliza Christmas kama mashabiki wanavyosema.
Okay. Yatakuwa ni maamuzi ambayo nadhani, sijui, yatakuwa ni maamuzi ambayo sio ya kiuweledi ndani ya miezi mitatu, ndani ya miezi miwili au miezi mitatu ukabadilisha makocha wawili katikati ya msimu tofauti tofauti. Hiyo kwanza itakuwa ni very very big mistake. Kwanza unawachanganya wachezaji, lakini pili unakosesha mwendelezo wa mbinu kwa wachezaji. Lakini mimi naiona, okay, kwa jicho langu ninavyowatazama viongozi wa Yanga ni kwamba ni viongozi makini. Sio rahisi wao kuingia kwenye mitego ya namna hii. Ni kweli hizi timu zetu zinahitaji big results now, ni kweli kabisa. Hazina uwezo wa kusubiria. Lakini haimaanishi sio waeledi kiasi cha kubadilisha makocha ndani ya muda mfupi. Lakini pili, mimi binafsi yangu kwa jicho ambalo alikuwa anachokifanya pale, mistake ambazo anaweza kuziona labda ni mbili tu. Namba moja ni substitutions, ambayo ni regular mistake kwa kocha mpya, kwa sababu ndio kwanza anawaona wachezaji kwenye mechi, si ndio?
Namba moja ilikuwa kumtoa Duke Abuya. Lakini namba mbili kumtoa Max Nzengeli. Unaweza ukasema hayo yalikuwa ni makosa ya substitutions, lakini huwezi kuelewa mbinu yake ilikuwa labda maybe baada ya kuona gap akaamua afanye aingize watu ambao wana uwezo wa kupush na kucreate nafasi nyingi ili aweze kupata nini? Kupata magoli. Kwa hiyo mimi binafsi yangu namuona Ramovic sio kocha mbaya, ni mtu wa genius. Mimi namuona kama genius. Watu wanasema sijui pila German. Mimi naona pila la brain yake iko sharp. Hakurupuki kwenye kufanya matukio. Anafanya matukio, anafanya maamuzi kwa utulivu. Unajua kocha mbaya ni yule ambaye anakurupuka kwenye kufanya maamuzi. Kwa hiyo mimi nachomuona Ramovic ni kocha ambaye anafanya maamuzi kwa utulivu sana. Kwa hiyo ni wazi kwamba binafsi yangu sioni kama it's a game. Si ndio? It's a game. Real Madrid anaanzaga mechi vibaya, anamaliza akiwa amechukua ubingwa. Tumemwona Barcelona iliyopita imepoteza game nyingi sana. Lakini saizi ndo timu nzuri. Lakini tumemwona Man City. Man City leo tukimhesabia leo Man City ana 5 games. 5 games na yeye ni contender, yani ni title contender wa EPL, lakini amepoteza game 5. Kwa hiyo unakuja kugundua kwamba kupoteza game haikufanyi wewe ukawa down au ukawa defeated, kwamba sasa nimekuwa depressed, nimekuwa defeated, siwezi kuendelea tena, labda mechi zilizobakia zote nitapoteza. Who knows, wa kwanza kwenye kundi saizi anaongoza kwa point 3. Wanaofuata wawili ni wana pointi moja moja. Kwa hiyo uhalisia ni kwamba haifanyi ikapoteza weledi. Haifanyi timu ya Yanga ikawapotezea weledi wao.
Nikushukuru sana.
Asante sana.